Zama zetu ambazo tumefikia sasa hivi ni zama ambazo kuna baadhi ya vitu ni muhimu kuvitaja ili kuiangalia zama yetu hii ya sasa hivi tuliofikia. Je, tumefikia wapi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, zama zetu ambazo tumefikia sasa hivi ni zama ambazo kuna baadhi ya vitu ni muhimu kuvitaja ili kuiangalia zama yetu hii ya sasa hivi tuliofikia. Je, tumefikia wapi? Zama zetu za sasa hivi ndugu zangu, tulipofikia, almar'atu tarajulat, wanawake siku hizi wamekuwa kama wanaume. Wanawake siku hizi baadhi yao wanajifananisha na wanaume. Kuna baadhi ya wanawake ukiwaona mavazi yote ni ya kiume, huwezi pia ukamjua kwamba huyu ni mwanamke. Almar'atu tarajulat, wanawake wamekuwa kama wanaume. Warijalu taannathat, na wanaume nao vile vile wamekuwa kama wanawake. Ushoga ulioenea sasa hivi katika jamii zetu, Allahu akbar, maal asafi shadid, kimekuwa ni kitu cha kawaida. Hizi ndio zama ambazo tumefikia ndugu zangu. Ushoga, kuna baadhi ya watu wasiokuwa na adabu pia wanasimama kupiga kelele kuutetea ushoga. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi, ni maneno ambayo yanaumiza nyoyo zetu wale Waislamu wa uhakika. Cha kusikitisha na cha kushangaza, huyo ambaye amesimama anatetea ushoga ni Muislamu, anajiita Muislamu, swala tano na mwezi wa Ramadhani ukifika anafunga swaumu, anafunga Ramadhani, lakini anasimama anatetea ushoga. Arrijalu taannathat, wanaume wamekuwa kama wanawake. Walmar'atu tarajulat, wal akhlaqu fasadat, na tabia zimepotea, tabia zimeangamia katika jamii yetu ya sasa hivi. Hakuna tabia ndugu zangu, katika Uislamu wetu wa sasa hivi hakuna tabia ndugu zangu. Uislamu sasa hivi tulipofikia, watu kutukanana mitandaoni huko kitu cha kawaida. Alafu huyo anayemtukana mwenzie amevaa kanzu, amevaa kofia nzuri, amevaa kilemba kizuri cha kupendeza kama changu, lakini kwenye mitandao huko yeye ndio wa kwanza kutukana Waislamu wenzie, yeye ndio wa kwanza kuwarushia matusi Waislamu wenzie, alafu anajiita Muislamu, anajiita almuslimu alhaqiqi. La, laisa kadhalik. Almuslimu alhaqiqi la yashtum, Muislamu wa uhakika hatukani wala hatoi maneno machafu. La, Muislamu wa uhakika maneno yake ni laini, maneno yake ni mazuri, maneno yake ni matamu. Al-akhlaqu fasadat, tabia imepotea, tabia imeangamia na haipo katika Uislamu wetu na katika jamii yetu. Ndiyo zama zetu za sasa hivi tulipofikia ndugu zangu. Waswalatu turikat, na swala imeachwa ndugu zangu. Watu hawaswali sasa hivi. Ramadhani imeshaisha sasa hivi, watu ndiyo swala pia wameshaimaliza, hakuna tena swala. Allahu akbar. Watu hawaswali, misikiti ni mitupu. Ndugu zangu Waislamu, swala imeachwa kiasi ambacho kwamba swala mnatambua ya kwamba ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, lakini swala imeachwa. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, wataatu lillahi nusiyat, na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumesahaulika, kumeachwa. Watu hawana taa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kufikia stage kumuona mtu haswali ni kwamba hamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kufikia stage mtu kumuasi Mwenyezi Mungu ni kwamba hamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo taa ya Mwenyezi Mungu imesahaulika.
Lakini si hivyo ndugu zangu, walahdhatul mauti iqtarabat. Allahu akbar. Na mauti kuja kwa kushtukiza, kuja kwa haraka haraka kumekaribia ndugu zangu. Unatembea hapa na pale, umejikwaa, tayari unakufa. Upo katika bao, unafitinisha watu, hapo hapo unaanguka unakufa. Lahdhatul maut, almautu sudfatan, mauti ambayo yanakuja sudfatan, mauti ambayo yanakuja kwa kushtukiza. Shekhe, mauti haya ni mauti hatari, mauti haya siyo mauti mazuri. E Mwenyezi Mungu, waja wako sisi tujalie yale mauti ambayo hayaji sudufatan, hayaji kwa kushtukiza. Upo katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mauti yanakuja hata ujitambui, hauumwi, haujakooa, haujapelekwa hospitali, haujafanya chochote, unaanguka tu unafariki hapo hapo. Umelala tu mpaka asubuhi, umeiaga dunia. Mwenyezi Mungu tuondoshee mauti hayo. Mwenyezi Mungu tuwekee mauti ambayo tumejiandaa vizuri kukuelekea wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mauti ya lahdha qatarabat yamekaribia ndugu zangu. Walmasajidu furighat, na misikiti ndugu zangu ipo wazi. Mashaallah, misikiti mikubwa tunayo sasa hivi, lakini misikiti hiyo haina watu ndani. Msikiti mkubwa mzuri umejengewa waumini Waislamu, lakini cha kusikitisha, swala ya dhuhuri inafika ndani kuna watu watano wanaswali. Misikiti ni mitupu, misikiti haina watu ndugu zangu. Walmalaibu mtalaat, na sehemu za michezo zimejaa watu, sehemu za mipira zimejaa watu, sehemu za madraft zimejaa watu, sehemu za mabanda ya mipira zimejaa watu. Leo hii ikichezwa Simba na Yanga, mashaallah, uwanja unajaa. Lakini angalia siku ya Ijumaa. Nimeamua kusema siku ya Ijumaa hapa, maana ndio siku ya Idi kwa sisi Waislamu, kila siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa inapofika, angalia kuna watu misikitini? Hamna. Angalia siku ambazo sio ya Ijumaa, swala za kawaida zetu, swala zetu tano hizi, angalia swala zetu tano, kuna watu? Hamna. Misikiti ni mitupu. Walmasajidu furighat, na misikiti imeachwa mitupu, misikiti haina watu. Walmalaibu mtalaat, na sehemu za michezo zinajaa siku hizi ndugu zangu. Sehemu za michezo zinajaa watu mpaka hakuna nafasi. Hizi ndio zama ambazo tumefikia ndugu zangu. Wa alamatu saa dhaharat, na alama za siku ya kiyama ndugu zangu zimedhihiri. Sihitaji nizitaje, mnazitambua. Alama za siku ya kiyama zimedhihiri, ni nyingi. Miongoni mwayo ni ushoga. Ushoga sasa hivi ni kitu cha kawaida katika jamii. Mashoga yanatembea barabarani, hawana hukumu yoyote katika jamii yetu. Ni katika alama za siku ya kiyama. Wanawake siku hizi wamekuwa wanaume na wanaume wamekuwa wanawake. Wanabadilishana hivi siku hizi. Wanawake siku hizi ndo wanajifanya wana mamlaka. Tumebadilishana hivi siku hizi. Allahu akbar. Ni katika alama za siku ya kiyama, zimeshadhihiri tayari. Wa daula alislam tafarraqat, na nchi za Kiislamu zinapingana siku hizi, hawapendani, hawashikamani, wameachana na wala hawapo kitu kimoja. Mwenyezi Mungu tujalie mwisho uliokuwa mwema, tujalie mwisho uliokuwa mzuri. Asanteni sana, walhamdulillahi rabbil alamin.